Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, leo tena tumekutana kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu kuendeleza mwendelezo wa vipindi vyetu vya dua, miradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho, bi maana kwa uchache, yani hatuelezi kwa mapana marefu kwa sababu itachukua muda mwingi sana. Kwa hiyo tunaeleza kwa ufupisho, lengo na makusudio tusiingiwe na uvivu wa kufuatilia vipindi hivi, wala tusiingiwe na uchovu wa kuona vipindi hivi vimekuwa virefu sana. Ndio maana tunaeleza kwa ufupisho. Kama madarasa yalivyotangulia, tumeelezea mambo mawili matatu. Sasa leo tutaelezea katika surati Yasini, ambao surati Yasini ni miongoni mwa sura ambazo zina faida nyingi sana na zina mapito mengi sana. Maana mpaka ikawa ni moyo wa Qur'ani, kwa sababu ndani yake kuna habari nyingi na kubwa sana. Kwa leo nitaelezea surati Yasini kwa upande wa kuua fitina ya aina yoyote na kuelezea Yasini fitina. Ni Yasini fitina kweli. Kwa mtu akikufanyia fitina wewe piga tu Yasini fitina. Ni heshima na adabu na kushauri na kukusisitiza, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi pendwa vya dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho, na kushauri ufanye kama unaandamwa na fitina, au huenda inaweza kuwa iko inasukwa au haijasukwa, lakini huko mbeleni inaweza kukuzukia fitina aina yoyote, basi na kushauri wewe unafanya dua hii, utakuja kunishukuru. Dua yenyewe ni surati Yasini. Utasoma kwa utaratibu ufuatao. Utasoma surati Yasini, kila ukifika mubini unasoma zile aya 7 zile za salamu, ambazo aya ya kwanza utaanza salamun qawlan min rabbir rahim, ya pili salamun hiya hatta matla'il fajr, ya tatu salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, ya nne salamun ala nuhin fil alamin, ya tano salamun ala Ibrahim, ya sita salamun ala Musa wa Harun, ya saba salamun ala Ilyasin. Kisha maliza hizo saba utaunganisha na aya nyingine ambayo inasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa kadhalika ala. Hizi aya unazisoma mara saba saba kwa kila aya. Halafu hii aya ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim unaisoma mara moja. Wakadhalika ala, kama unawasomea watu wakadhalika ala, sawa, ima wao ndio wanataja majina yao au unataja yule mkuu wa kaya, yani tuseme baba wa familia, au kama anayesimamia aliyeko kwenye dua pale ni mama, unamtaja jina lake hasa. Ndio wote sasa wanatia manuizi. Kutia manuizi, wanachukua chumvi ya mawe. Ukishachukua chumvi ya mawe, wanatia manuizi, wanakuwa wanatumbukiza kwenye maji, ambapo hayo maji yatatumika kwa kunywa, kuoga na kujipaka. Na kama wanangaka inakuwa bora zaidi, best kabisa. Umeona? Kwa sababu ngaka kazi yake ni kuua uchawi, mashetani, hasadi, nuksi, mikosi pamoja na vifuasi. Tukisema vifuasi, bi maana ni mambo ya mizimu. Mtu utakuta anakuloga kwa kutumia asili yako, anakutupia mashetani, lakini anachimbua kwanza asili yako. Kwa hiyo unakuwa unapambana kuliko unaenda sehemu mbalimbali kufanya matibabu ola. Dawa yake tumia ngaka. Kwa hiyo sasa kama utakuwa na ngaka itakuwa aula zaidi, kwa sababu unachukua ile ngaka unatia manuizi pamoja na chumvi ya mawe, unakuwa unatumbukiza katika maji. Kwa hayo maji baadaye unatumia kwa kunywa, kujipaka pamoja na kukoga.
Inakuwa safi sana. Na ingine mnaweza kutumia kupiga deki, kulashalashia sehemu mbalimbali. Hapo unakuwa umeua fitina ya aina yoyote. Hii dua nayokueleza hii Yasini Fitina, mimi mwenyewe nimewafanyia watu wengi sana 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 sana, alhamdulillah. Mimi mwenyewe nimejifanyia kwa muda mwingi sana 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 hii dua Yasini Fitina. Ni kiboko, ni mujarabu kwa fitina ya aina yoyote, haijawahi kufeli. Na kuhakikishia kwamba dua ya Yasini Fitina kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haijawahi kufeli pahala popote. Na visa vingi vya kuhusu hii dua ya Yasini Fitina. Kwa hiyo na wewe nakushauri na kukusisitiza, fanya kama una fitina ya aina yoyote, umefanywa fitina ya aina yoyote, au unaundiwa fitina ya aina yoyote, au unasukiwa fitina ya aina yoyote, au fitina imeshafanyika, basi we fanya, muombe Mwenyezi Mungu kupitia Yasini Fitina, itaondosha hayo makando kando yote yote yote, fitina yote uliofanyiwa, uliosukiwa nani. Wengine wanafanyiwa fitina makazini, wengine wanafanyiwa fitina sehemu za biashara, wengine wanafanyiwa fitina mashuleni, sehemu mbalimbali, sehemu yote unayofanyiwa fitina, wewe usipate shaka, na wewe piga Yasini Fitina, utakuja kunishukuru. Ni mujarabu na ni best, inaondoa fitina ya aina yoyote uliofanyiwa, unayokusudiwa kufanyiwa na utakayofanyiwa, au uliokwisha fanyiwa, mnakuwa mmeagana. Hiyo ndio Yasini Fitina. Kwa ndugu mpenzi mtazamaji, nisiwe mwenye kurefusha sana mpaka ikavuka ule muda ambao tumejiwekea kwamba tunaeleza hizi dua na adhkari na nyiradi mbalimbali kwa ufupisho. Lengo na makusudio tusipate uvivu wa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Nikutakie utazamaji mwema, wa billahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.